Ya game mbili za mwisho imetuumiza. Tunafanya kikao. Mara kwanza tulipata changamoto, kulikuwa na shida ya, tuliona haraka haraka, tulifikiri kuna miscommunication kati ya mwalimu, benchi la ufundi kwa ujumla wake na wachezaji. Tukaingilia kati, tukaona mambo yametulia kidogo, baadaye tukarudi tena kule kule, tukaondoa benchi zima la ufundi, tukachukua mwalimu mpya ambaye anaendelea sasa. Tunafanya kikao leo kujua exactly shida ni nini. Tunajua tulifanya usajili mzuri, wachezaji wetu wana mishahara mizuri, wanalipwa kwa wakati, wamekempu sehemu nzuri pale Miuji, wana basi jipya lile tumewanunulia. Zamani walipokuwa wanasafiri na Costa, pamoja kwamba migongo ilikuwa inauma, lakini walikuwa wanaenda kushinda. Baadaye wakatuambia bana, hii Costa inatuumiza tukisafiri. Jiji likajipinda likawachukulia basi mpya mnayoiona ile. Sasa tunaona imeingia ile basi, naona sasa sijui wanalala sana kwenye basi, lakini kimsingi tunachotaka kusema tunaenda kuangalia, kwa sababu ni vitu, mpira ni utaalamu kama ilivyokuwa taaluma nyingine. Mimi kama mimi ni mkurugenzi wa jiji, ni mtawala, ninaogopa sana kuingiza magufu mengi kwenye kumuingilia mwalimu kwamba mpange nani akisha asikose mbele hapa. Huko hatuingii. Lakini tutafanya kikao kizuri tu, na uzuri tuna benchi letu na sisi watawala pale kuna benchi letu ina wataalamu kama watatu, ina madiwani wawili. Baada ya kikao cha kamati ya fedha litakaa, tutawaita benchi la ufundi watuambie changamoto. Kuna, unajua unaweza kawa mmekaa mnaona mambo mazuri, kumbe ndani kuna sumu bado haijatoka. Kwa hiyo mimi ni kuashue, baada ya kikao cha leo tuna game nyingine inayofuata, mtaona matokeo yake.